Njoo. Kaa hapa kwa mama hapa.
Shukuru.
Kaa pembeni kwa mama yako.
Si kila mara na yeye ananung'unika, mtoto anaongea.
Vipi Omari?
Safi.
Mzima eh?
Mzima.
Hivi una swali Omari?
Da, hapana.
Kwa nini uswali?
Nilikuwepo na swali lakini nikaja nikaacha.
Kwa nini ukaacha?
Kutoka kipindi kile shule ilikuwepo na
Sasa hivi uendi shule, kwa nini umeacha kuswali?
hakuna sababu ila nitaanza kuswali.
Sipendi hiyo tabia, sawa? Huwa unaswali, sawa? Ibada ndo kitu cha kwanza katika maisha yako, sawa? Na kuja elimu, sawa?
Ndio. Sawa.
Unaona bibi yako huyo, kwa nini watu wengi wanamsaidia? Kutwa yuko hapa, swala zote hazimpiti. Bibi si anaswali swala tano, si ndio?
Ndio.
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 So kuna swala ambayo bibi inampita. Basi akiswali ujue anakuombea wewe, anajiombea na yeye na maisha yake.
Hamna.
Sasa kama na wewe ukiongeza ibada, mtakuwa mnaomba watu hawa maisha mazuri, si ndio?
Wawili.
Mungu awajalie na maisha mazuri. Mungu atapokea dua zenu. Umenielewa?
Sawa.
Kwa Omari nakwambia kuanzia leo uanze kweni Muislamu, nenda msikitini, swali saa 11 amka asubuhi, nenda msikitini, mrudie Mungu wako, sawa?
Sawa.
Ni siku nije nisikie hujaenda msikitini, mimi nitakasirika, sawa?
Sawa.
Haya, sawa. Kama kweli unaniahidi utaenda msikitini kweli, ngoja basi nikupe zawadi yako
Mi nitaenda. Ndio.
Sorry, kabla hujampa zawadi, nataka nimuulize kidogo.
kama utaenda.
Vipi zile dawa ambazo tumeenda hospitali?
Dawa eti zile dawa vipi zimekusaidia?
Dawa nameza kila siku. Kidogo naona ni ubora kidogo, yani naona kama macho yametakata fulani, japokuwa sioni mbali, ndio vile vile kama zamani, ila naona kama yani nikiona hivi naona kama sehemu kumekuwa vizuri, tofauti na mara kwanza nilikuwa naona.
Mara kwanza
Japokuwa uone ndo ule ule, lakini kwa naona kama kidogo sehemu
kuna mtakaso fulani umetokea, si ndio?
ya ndio.
Jua, mwanga wa jua haukusumbui,
Mwanga wa jua unanisumbua, lakini nimeona kidogo sasa hivi nikikaa hivi kwenye jua kidogo naweza kuhimili, yani lakini sio sana, yani ni kidogo tu.
Kidogo.
Kidogo eh? Ah, sawa.
lakini si bado unaendelea kutumia zile dawa?
Natumia.
Dawa ile mwingine kamaliza.
Nyingine kumaliza eh?
Zile za siku tatu zile, si ndio?
Za siku tatu.
Zile siku tatu nimemaliza.
Haya, sawa, kuna shida. Mi kama utaswali, nimekuletea zawadi yako eh. Hii kanzu, shika hii. Kanzu ya nini? Ya kuswalia.
Kuswalia.
Umeona? Haya, testi hapo kanzu yako tuone kama itakutosha. Mi nataka uanze kwenda msikitini Omari, sawa eh?
Mtani unamwita Shomari,
Ehe, Sheikh Omari, Sheikh Omari, mtano anza kuita Sheikh Omari, Sheikh Omari.
Wanamuita huyo Sheumali.
Huwa unamsitiza basi mwanao pia kuswali. Sawa bibi.
usinyoe viduku. Watu wakikuita shehe
Sawa bibi. Sawa.
Mi kiduku hicho nimekiuzi, lakini sasa mi hata sitaki kunyoa kama hivyo.
wanakuheshimu.
Utaki basi umsikize mwanao anaswali, sawa.
Omari, umemsikia mamako? Hataki ufanyeje?
Sitaki kunyoa kama hivi mimi.
Sasa we kama unaona kama hivi, kama ni kubwa sana utaenda utaipunguza, sawa. Kama unaona iko saizi utaiacha hivyo hivyo, sawa.
Ni kubwa ni ndefu.
Vipi lakini unaionaje?
Ni mzuri, sema ni ndefu.
Ukaipunguze kidogo.
Ndefu eh? Basi kaipunguze kidogo hapo, kaipunguze kidogo mradi uweze kwenda kuswalia, sawa Omari eh?
Sawa.
Mradi uanze kupendeza, umeelewa?
Sawa.
Uwe na wewe uanze sasa kuswali, umuombe Mwenyezi Mungu, sawa eh? Haya, twende chumbani kwako na leo na wewe nimekuletea zawadi nyingi, na wewe twende chumbani kwako ukaione zawadi yako, sawa eh?
Nimekuzawadia.
Sawa.
Haya. Mtazamaji wa DTV, baada ya kumchukulia vitu vingi bibi yetu huyu, tukaamua na yeye Omari tumchukulie baadhi ya vitu. Kama nilikwambia, nilichukua na vitu vile vile sawa sawa na bibi Omari.
Naam.
Ili godoro ni la ndio ile ambalo lilitoka bibi, ambalo chukua kwa bibi.
Ndio ile kwa bibi.
Haya bana, hakuna shida. Ile Omari naona unajipenda, shuka nzuri nini, mashallah. Hii ndio shuka kwa kujitandika, si ndio?
Ya kujifunika.
Ah, ya kujifunika. Ah, basi toa hii, toa hii. Toa hii. Weka hapo mfukoni. Sasa hii neti tuitoe, tuweke mpya au tuache hii? Mpya utakuja kuweka siku nyingine.
Sijajua hata siku nyingine kama
Au tuweke mpya?
Kwani na matobo hiyo?
Hii tuachane nayo. Hii ina matobo.
matobo yapo kwa chini humu pembeni humu ambao ndo.
Basi tutatoa. Panda huko juu itoe.
Kama vipi iache tu hii, unaweza ukaja kuitumia siku nyingine.
Unaweza kutumia siku nyingine neti. Sawa?
Sawa.
Ah, shika basi, hii ni yako. Basi jamani, tumechukua Omari pia jamani, na tumemchukulia shuka za kujifunika. Hizi hapa ni shuka mpya, hizi ni nzito kabisa kama za mama yake tulizochukua, na yeye tukamchukulia Omari shuka hizi hapa, kama unaziona ni nzito. Hizi hapa, hizi shuka ziko mbili na foronya zake. Hizi foronya Hii shuka. Haya Omari, toa na hii na wewe tuoneshe hapa watu jinsi gani shuka zako zitakavyokaa. Toa hizi shuka za zamani.
Hiyo ungeiacha tu alafu utandikie kwa juu kwa sababu godoro si.
Ah, hii tungeacha eh. Alafu hii tutandikie kwa juu eh. Haya. Kwa sababu godoro sio safi sana eh. Ah. Tuache basi. Ushauri wa mtu mzima Adamu. Watu walioa na akili jamani, ngoja na mimi nioe, naweza kuwa nikapata akili kama za Adamu. Adamu. Ah, shika. Shika huko, ndo wangu. Shika na hivyo. Japo kitanda ndo hicho nacho chenyewe kidogo, lakini ndo hivyo, utafanyaje? Weka hivyo hivyo na wewe shuka zionekane kwa maana wewe umepatia.
Naona cha 4 kwa 6 hicho.
Haya. Hivi na wewe leo ulalie sehemu nzuri. Hapo si shwari? Haya, ina maana wewe unashuka zako mbili, ina maana hiyo moja ya kutandika, nyingine ya kujifunika hii hapa. Unaforonya pia mbili, sawa eh? Moja. Baada ya kumchukulia bibi foronya mto, na wewe tukaamua tukuchukulie mto. Au wewe Omari una mke?
Hamna, sina.
Una mke? Basi ndo maana kuchukulia mto mmoja. Kama mke unaye sawa, mimi nakununulia mke mwingine tena, shemeji yangu sitaki ateseke, nakununulia mto mwingine, sawa? Yeye akasema Fabi kanibagua, mke wangu hajamnunulia mto.
Hamna, sina bado.
Nakununulia tu mimi. Eti bibi, hamna mke anayekuja kuja hapa? Ah, we bibi wewe.
Hivi unamtetea mwanao
Namtetea mwanao bibi.
au unamkataza asilete wakwe?
Namkataza asilete, bado we majukumu bwana.
Bado majukumu eh?
Atamchukua mtoto wangu atamweka hapa, atampa nini?
Atampa nini ya kweli?
Hivi bibi, siku unasikia Omari kampa mtoto watu mimba huko.
We, atanipa janga moyo. Atanipa janga moyo.
Sio kwamba unafurahi unapata mjukuu.
Sio unafurahi unapata mjukuu bibi?
Furahi, lakini we maisha yenyewe haya. Oh.
Magumu.
Uzimanywa basikeli spana mkononi.
Uzima baskeli spana mkononi. Bibi.
Omari unamsikia mama yako anachokisema? Sije ukajichanganya ukampa mtoto watu mimba huko.
Ya, sawa.
Usije ukazaa watoto wa nje ya ndoa. Umesikia eh?
Sawa.
Jamani, namwekea mito Omari hapa Poloni.
Mabada hizo bakata kunaingia sana mtu hawezi kulala huko
Basi tutakuwekea nani? Tutaangalia na wewe uwezekano, sawa? Haya, na wewe mto wako hapa. Wapi unaegemeaga?
huko.
Huku. Haya, uweke ukae hapa. Haya, tulikunulia na neti hii hapa. Umeona hii neti? Sasa umesema neti hii unaiacha. Basi hii iache, ikiisha utaweka neti nyingine, si ndio?
Ya, ndio.
Utaweka neti nyingine. Haya. Alafu pia tumekununulia haya mapazia. Yaani vile vile alivyonunuliwa mama yako na tumekununulia hivyo hivyo mapazia na wewe haya hapa. Mapazia yako haya mawili. Kuna maana moja unaweka mlangoni, nyingine unaweka wapi?
Dirishani.
Dirishani. Umenielewa eh? Haya. Ah. Bibi tuweke wenyewe au utaweka mwenyewe?
Hata baadaye nikitaka nitaweka mwenyewe.
Baadaye utaweka eh? Basi kuna shida. Jamani, tumemnunulia nayo mali hizi hapa ambao kuna pazia hizi hapa unaziona ziko mbili. Ehe, hii hapa. Omari ziko hapa. Haya, Omari kaa hapa kwanza. Niongee na wewe. Nikae kitandani hapo kwa Omari. Haya Omari, umeona? Omari nilichokwambia kuhusu ibada. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Utanisikiliza, si ndio?
Ndio, nitakusikiliza.
Fanya ibada. Haya, washukuru wale wote ambao wameweza kusaidia wewe, wamemsaidia na mama yako.
Niseme tu nashukuru sana kwa msaada wao, na Mungu atazidi atawalipa tu.
Amina.
Kwa nashukuru sana kwa kutusaidia hivi.
Mungu awabariki.
Ya Mungu awabariki, Mungu awazidishie kila la heri.
Amina. Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia Omari hapa. Anasema Mungu atuzidishie, atubariki zaidi kwa ajili tu Ya kuweza kuendelea kumsupport bibi yetu huyu. Lakini wote ambao wanaendelea kumsaidia bibi yetu, Mungu awabariki sana. Na ambao nimeona sio kila siku tunamletea bibi tu zawadi, Omari naye atumletee, na mimi nikaamua kumletea Omari haya. Tumemletea hizi kitanda, tumemletea kitanda, tumemletea shuka, folonya, mapazia, pamoja nikamletea na kanzu. Kama bibi nimemletea nani ya kuswalia, na nikamletea na kanzu. Kuendelea nami kupitia hapa pa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, bado tunaendelea kwa bibi. Endeleeni kuangalia, mambo bado ni moto kwa bibi. Yaani nakwambia leo tuna surprise nyingi sana kwa bibi. Kuendeleeni kutusupport watu wote ambao unawaleta hapa kupitia DTV. Kwa yote ambaye labda unakasirishwa, labda unauzika kwa jambo lolote, utatusamehe. Kwa sababu sisi ni binadamu hatujakamilika, lakini sisi bado tunaendelea kuunga mkono watu wote ambao wana matatizo mbalimbali. Namba zetu za simu ziko hapo chini, unaweza kutupigia kutuambia Fabi una sehemu fulani, una mtu ana changamoto hii fulani. Tukijaliwa kwa Mwenyezi Mungu tukiweza kufika tutafika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.